Karibu kae basi.
Ah, mimi sikuja hapa kukaa. Tunaelewana?
Kulikoni kwani?
Bahati mbaya.
Mwanangu,
Ndiyo mama.
naona mimi siku zangu zimefikia mwisho.
Hivi ni kwa nini wewe pamoja na kakako mmeanzisha ugomvi ambao mnajua kabisa hamtawezana?
Sasa mambo ya watoto, mbona useme ni ugomvi?
Watu wanatabika kutafuta mtu, alafu wewe wajua huongei.
Zainab, yaani ulinifanya nikamuua mamangu ili uchawi uishe, alafu bado unanikataa tu.
Uchawi upo, maana uliwachua vitunguu.
Mkuu, unasemaje? Hivi ina maana wewe ndiye uliyemua dadangu?
Zainab!
Nafsi chafu.
Kocha kazi utachalini wewe?
Bahati mbaya.
Bahati mbaya umeniumiza huko.
Nimekwambia bahati mbaya.
Sara.
Mbona unalia, una nini wewe?
Sasa amenipiga mwenyewe, alikuwa anacheza.
Hivi mbona hawaishi kunifuatilia hawa? Sawa, subiri naja sasa hivi. Utanijua.
Karibu bana. Karibu kae Saidi.
Mimi sikuja hapa kukaa. Tunaelewana?
Kulikoni kwani?
Hivi ina maana alichokifanya kakako pale kuhusu madangu ukijui wewe?
Ah, Saidi, tuweze ongea hayo maneno.
Sasa sikiliza. Umeanzisha ugomvi ambao hautoweza wewe. Na kuanzia sasa jipange na matukio.
Ah, Saidi. Saidi. Tuweze ongea Saidi. Saidi. Tuweze ongea Saidi. Mbona?
Samira, afadhali nimekuona. Hivi ni kwa nini wewe pamoja na kakako mmeanzisha ugomvi ambao mnajua kabisa hamtawezana?
Ugomvi gani? Mbona sikuelewi mimi?
Kwa hiyo inamaanisha juzi kakako anagombana na Saidi pale, wewe haukuwa.
Sasa mambo ya watoto, mbona useme ni ugomvi?
Majibu ya kakako hayakuwa mazuri kabisa. Na chenye ninakuomba wewe pamoja na kakako mtafuteni Saidi muombe msamaha.
Ha, msamaha kwa kipi yani? Sikiza, mambo ya watoto hawezi kuleta chuki baina yetu. Na mwambie rafiki yako aache vitisho vya kipumbavu.
Ama kweli usilolijua ni usiku wa giza.
Vijana, nimewaiteni hapa, nimepata malalamishi kutoka kwa mwenzetu Saidi.
Ndio mkuu. Nina kuku wa jirani wananisumbua sana. Nataka ushirikiano wenu ili niweze kuwapata.
Tuwe nyama eh?
Mkuu, naomba uniachie mimi hiyo kazi ya kuwatafuta niwalete hapa ili tuwale nyama.
Ndio. Saidi, ulikuwa unatakaje?
Na mkuu. Mkuu, ningependa tuanze na kifaranga.
Sawa. Kijana, ninataka uanze kazi yako sasa hivi.
Ndio mkuu.
Hakuna kuchelewesha. Sawa kijana.
Ndio mkuu.
Fanya kazi yako.
Je, hivi Saidi awe ako serious anachokisema? Maana kila rafiki yake ananiona, anasisitiza tena kwa makini. Nimwambie kuwa vita alivyovianzisha, basi awe tayari navyo.
Sawa, lakini unajua mimi hapo sioni sababu kubwa ya kuwafanya nyinyi wawili mwagomvi.
Mimi mwenyewe sielewi. Wala sijui ana plan nini kuhusu.
Sawa. Lakini ngoja kwambie kitu dadangu. Wewe usishike kwa sababu vile atakavyokuja hivyo vivyo ndivyo utakavyokabiliana naye. Wala usitishike.
Basi sawa, hakuna shida.
Soma pambo na mabango leo naopambia mziki kama vina mistari na wapangi na wapa tenzo china paka wanajivunia washani.
Odi.
Oh, safi sana vipi?
Oh, inakuwaje? Fresh.
Karibu karibu kaka.
Wewe.
Ah, kwema kabisa. Da. Kuja na bahati kweli manake hata ndo naanza kuingia kutoka kwa kina Katembe saa hii.
Katembe.
Eh.
Ngo Katembe, alafu unajua kinachoendelea baina ya Katembe na Saidi?
Ah, si ni ugomvi wa watoto tu ndo unawafanya wakosane.
No.
Saidi ndo mwenye shida pale.
No, Saidi na roho yake mbaya yule, na vile ni mchawi. Fanya mwambie amwepuke bana wa Katembe, sawa?
Kumwambia nitamwambia, lakini siwezi kuyaingilia sana kwa sababu si unajua namuogopa Saidi mimi.
Mimi ndo namuogopa ile mbaya. Ndio maana akakwambia wewe jembe langu, fikisha ujumbe.
We, usiniite jembe wewe.
Nini? Fikisha ujumbe.
Sawa, mi ujumbe nitaufikisha kaka. Lakini wewe kuniita jembe.
Shwari basi. Fanya ufikishe.
Sawa.
Pamoja.
Hapo baadaye basi nitakutokea. Lakini ile swala sio dogo. Saidi mchawi yule. Ah, pia chana nao.
Pango na mapango mapango na wapambia mziki minyimbo mistari na watungia he na wachapa kama fimbo kabla ya nibania.
Subiri nijisaidie.
Tuzielewe umeona vipi?
Ah, kaka, mimi bado nakumbuka kule kuchapwa.
Katika suala la upandishaji wa sauti na ushukishaji, hapo ndo bado uko na shida.
Aha, itabidi basi tutie shime upande huo. Fanya haraka twende.
Wajua kuwa tukiongea tu kuwa tulikuwa na sisi itakuwa shida.
Tutaamua tukamtafute Dula kwenye amepotea. Sasa tutafanyaje?
Natakiwa iwe siri yetu. Na ukiulizwa sema hujui, maana mimi sitaki kesi.
Hapana Dula, ni heri tuseme ukweli. Tutaamua tukamtafute kwenye amepotea.
Wewe hivi una maana hunielewi au? Alafu unamjua siri zake yule Katembe? Sasa basi, ukiongea usinitaje.
Dula, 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 Dula.
Unaje mwenzangu huko kwa Jay-Z?
We, niliona kivumbi kwa sababu nilisombeza yani.
Nakwambia ile day sitawahi sahau.
Na DJ naye alikuwa yani anajua kupangisha nyimbo.
Nakwambia pale basi alichezea kama yeye.
Wewe wacha wewe, aache basi.
Nakwambia za kisasa zenyewe.
Nasikia kuwa Sanadi ni mchawi.
Ni mchawi, si aliritishwa na mamake.
Ndio maana akamuua akamtilia mamake sumu. Na pia nasikia kuwa Saidi pia ni mchawi. Ni balaa basi.
Vipi mambo zenu?
Poa.
Mbona mwogopa? Mimi najua chenye kinaendelea hapa, lakini mimi nimekuja na mapya.
Sina
Mapya, mimi msarabu mwanaume ovyo hapa mtaani. Umbea lazima upite kwangu ndio uende kwa wengine. Sasa acheni niwaambie. Wamjua Mnyasi dada yake Samira?
Namjua.
Ah, basi ako na mimba.
Ana mimba?
Ana mimba.
Nani kakwambia ana mimba?
Acha zako wewe.
Au wewe ndo daktari ulienda kampima?
Mimi ni daktari, lakini si yule daktari wa kule hospitalini, hapana. Lakini mi najua kwa sababu gani? Ni msichana gani anakula ukwaju, anakula ubuyu, anakula membe mabichi, kutematema mate kama Msomali, kulalalala. Kama si dalili za mimba, ni dalili za nini?
Hata iweza kuwa ni malaria.
Malaria na dalili zote hizo.
Wewe acha zako wewe.
Sasa acheni niwaambie, nakwambia tuseme, lakini Mnyasi ana mimba, huo ndo ukweli.
Mwanaume mzima umbea tu.
Sasa kama sitafanya umbea hapa mtaani, nani mwenye atafanya umbea? Hakuna umbea wenye utakuja huku bila kwangu kufika. Kwanza pia nyinyi niwaambia wenzangu.
Haya.
Sasa nimefika hapa nikasikia oh, Sanadi mchawi, Saidi mchawi, ama sivyo?
Haya.
Ukiondoka ondoka na lako baba, upo?
Ah, nyi waambia wenzangu nyinyi. Nyi waambia wenzangu.
Aka.
Sasa nimekuja hapa kasikia story oh, Sanadi mchawi, Saidi mchawi, si mwenyewe ndio ilikuwa muongea.
Nani kasema?
Haya.
Haya.
Acha nitoke basi, sawa?
Hapo.
Haya.
Tutapatana.
Ya kuonana.
Ah, sawa.
Shoga yangu, mwaka huu lazima tutaeleweka, upo?
Nakwambia kitaeleweka.
Wakuta nyinyi hapa. Sababu ilikuwa nawafuata ndugu zetu mazoezini.
Kiasi kwa tukupata wewe.
Lakini mbona mkuenda kumchukua Gabriel? Kwani hujui kuwa Gabriel alipotea? Gabriel alipotea? Alipotea vipi vipi labda? Uchawi uchawi. Hivi awe ako na siku ngapi? Mwezi mzima sasa. Mwezi mzima?
Usinitishe, tuende. Vipi kazi yako ya jana ulimaliza? Maana alikuwa atakupitia baadaye tuende zetu sokoni.
Mimi nilimaliza hata kutoka jana, ndo nikaona heri nije tuje tugonge story.
Oh, kama ni hivyo basi sawa, hakuna shida.
Naona umetulia tu hapa.
Umefuata nini hapa wewe mnafiki mkubwa wewe?
Hivi kwani ulimkosa nini rafiki yangu wewe mstaarabu?
Eti mstaarabu. Huyu venye ana roho mbaya huyu.
Najua mwanichukia, ila pole kwa kilichotokea. Sikujua.
Oh, nimekumbuka. Kwa hiyo huyu ndo mbea mkubwa alikuwa kusambaza kijijini wewe na mimba, si ndio? Tutamkomesha udaku, sijui.
Kuna nini hapo mbona sia kelele tu? Manduru.
Hapa hakuna shida.
Nini mbona?
We kaka, alikuwa mstaarabu tu mchama na udaku wake.
Ah, huyu mstarabu mshamba huyu. Unyaji kuvaa, usimwamonaje kwani? Sijui kuvaa.
Au sio?
Ah, mshamba tu huyu.
Mwenyewe hajielewi.
Mwenyewe hajui kuvaa huyu.
Huyo huyo. Ana maana gani mwenyewe hajielewi?
Ah, mwacheni mshamba huyo.
Eti sijui na mimba, sijui nini, kijijini pakaliki. We, kwa mwingine lakini si kwa dadangu eh.
Kazi nzuri sana vijana. Sasa basi, kama ilivyo sheria yetu, tunamsunda kwa siku 3, halafu baada ya hapo tunamtoa na tunamla nyama.
Mkuu, mimi naona siku 3 ni nyingi sana. Tumle nyama sahi sahi.
Chumvi sijaleta bana. Hata limau pia. Na hata limau pia sijaleta. Kimya. Amri ni yangu mimi, na kama sheria inavyosema tunamsunda kwa siku 3. Sarina, mchukue na ukamhifadhi. Sawa mkuu. Nenda nyumbani kijana, nenda nyumbani kijana.
Unajua kutafuta kupatikani.
Sasa niko utanipata.
Sawa.
Lakini nasikia rafiki yako ana dadake alipotea.
Ni kweli, na mara ya mwisho alikuwa yeye na kina Dula wanatoka mazoezini.
Kidule mwendo aja.
We Dula, njoo. Njoo. Wenda.
Mbona ulikuwa toroka?
Kwa nimesahau njia bahati mbaya.
Najua unachokitoroka, ni bora uwe muwazi tu.
Yaani watu wanapata shida kumtafuta na wakati unajua mahali yuko na usemi.
Bro, haina haja tuongee sana. We mtafute Katembe umweleze kila kitu. La sivyo tutakuja kuona na wabaya. Nitaanza na wewe alafu nimfuate Saidi pia. Tumalizane. Watu wanatabika kutafuta mtu alafu wewe wajua huongei tu. Muangalie tena, bahati yake amenipata kwenye mudi nzuri. Lakini ingekuwa nini huyo? Ningemchakaza makofi mwanzo alafu ndo nikamweleza cha kufanya. Mjinga huyo.
Watoto wa leo mtafuteni Bwana. Enyi watoto wa leo mtafuteni Bwana. Karibu.
Asante. Samahani, nilikuwa namuulizia John kama.
John yuko hajaondoka, yuko hapa.
Basi naomba uniitie, nilikuwa na maongezi naye kidogo.
Sawa, mimi nitakuitia.
Sawa.
John, waitwa huku nje kuna mgeni. Karibu je ukae mgeni.
Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Mimi nilikuwa nimekuja hapa na jambo moja na tunataka tuongee, tuzungumze.
Jambo gani hilo?
Na nilikuwa nimekuja kuomba samahani kuhusu ule ugomvi. Nilikuwa nimekuja kuomba samahani.
Mimi ndio nimetoka kote huko, pana jambo jingine, kumbe jambo la ugomvi tu. Ila haliwezekani kwangu.
Kwa ubaya.
Unajua jinsi gani tunavyopata tabu hapa nyumbani kwa ajili yenu nyinyi.
Najua, lakini hili jambo linaongeleka. Linaongeleka tu hili jambo. Twende tuongee kama waume wawili yani.
Kwangu mimi si rahisi na sidhani kama tunaweza tukaliongea. Kama kuna jambo tofauti na hilo, tunaweza tukaliongea, lakini sio hilo.
Tuzungumze vipi?
Kwangu hilo naona haliwezekani.
Kaka useme hivyo.
Samahani, kwangu mimi haitawezekana.
Sawa, lakini ingekuwa vizuri tukazungumza. Najua mambo ni kweli tunakoseana, lakini baadaye tunasameheana. Hili jambo.
Nasema kama kuna jambo lingine tofauti na hilo, basi tunaweza tukalizungumza, lakini sio hilo. Kuna pale nataka niwahi, naona unaniharibia muda. Samahani.
Naomba uniambie ukweli, ni nini hasa kiini cha ugomvi wa kakako na Saidi? Maana sidhani kama huu ugomvi wa watoto ndio sababu ya kutosha.
Lakini kwa kweli watu wengi sana hapa mtaani wanasema kwamba ugomvi ulisababishwa na watoto. Na chenye najua mimi ni kwamba ugomvi ulikuwepo, ulikuwa umefunikwa. Sasa ndio watoto wakachukua tena.
Hivi ni mambo gani hasa yaliyosababisha huu ugomvi? Waweza kunielezea kwa kifupi labda?
Kweli kakangu alikuwa na mpenzi aliyeitwa Zainabu, na Zainabu alikuwa dada yake Saidi, na kakangu alimpenda sana Zainabu, ila siku moja
Nakupenda sana Sanali, na niko tayari kwa jambo lolote.
Sawa, najua unanipenda. Usijali. Mimi nilichopanga sasa hivi ni kukuoa wewe uwe mke wangu rasmi, mke wangu wa ndoa. Sawa.
Utanioa rasmi iwapo mamako ataacha uchawi.
Usijali. Najua unafahamu mamangu ni mchawi, ila mzazi ni mzazi na yule ni mzazi yangu mimi. Kwa hiyo usiwe na shida, mimi nitaongea na yeye na mimi kama mtoto wake natumai atanielewa. Sawa, nakupenda sana. Mama, unaendeleaje?
Mwanangu, bado sijapata nafuu. Bado mimi naumwa mwanangu.
Pole sana, usijali, utapata tu nafuu hivi karibuni. Sawa?
Sawa mwanangu.
Yote ni mapito na yatapita tu. Sawa?
Sawa babangu, nisaidie na maji mwanangu.
Sawa, acha nikuletee. Wajisikiaje sasa?
Kidogo tu babangu. Nasikia hilo tumbo la sokota.
Sawa. Tumbo? Pole sana. Basi jitulize.
Mwanangu,
Ndio mama.
naona mimi siku zangu zimefikia mwisho. Na naona ni heri nikuachie mkoba kusaidia katika maisha.
Lakini mama, huo ni mkoba nini?
Huo ni mkoba ambao utakusaidia na ni mkoba wa uchawi.
Utanioa rasmi iwapo mamako ataacha uchawi.
Najua unafahamu mamangu ni mchawi, ila mzazi ni mzazi na yule ni mzazi yangu mimi. Kwa hiyo usiwe na shida. Sawa mama, mimi nitakubali na pia nitautunza. Usijali.
Ni sawa mwanangu.
Mama. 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 Mama.
Tena najua umekaa hapa kwa muda mrefu sana, ila nafurahi sana kwa kuwa umekubali ombi langu. Hivyo basi, kaka Saidi, najua kwamba sisi ni wapenzi, kwa hiyo usitie shaka kwa hili, na kuahidi tu nitakupenda zaidi, kufa kuzikana, tutakuwa pamoja.
Usijali, ila naomba unilinde, maana tangu niachane na Sanaa hana nia nzuri.
Sawa, usihofu kwa hilo, mimi nitakulinda. Niamini mimi, nakupenda sana mzee.
Ah, basi acha niende zangu chuoni, maana nikikaa siwezi soma.
Sawa, mbona haraka hivyo? Mimi nina zawadi yako nataka kukuachia. Nakupenda sana, nakupenda sana. Na ni furaha yangu kwamba umenikubalia bwanangu.
Asante.
Zainab. Yaani ulinifanya nikamuua mamangu ili uchawi uishe, alafu bado unanikataa tu.
Uchawi upo, maana uliwachua vitunguu.
Ndio na wewe ukachukua nafasi ya kumpenda Katembe badala yangu.
Katembe nampenda sana.
Zainab, Zainab!
Zainab. Zainab. Zainab.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Poleni sana. Sasa hapa cha kukusaidia, mimi kuna mganga ambaye namwamini huko chini.
Naam.
Sasa kesho asubuhi nitakupeleka na kila kitu kitakuwa sawa.
Je, ni kweli unamwamini mganga anaweza kweli haya mambo?
Huyo namwamini, usitie shaka kwa sababu
Sawa basi, mimi nakuamini kupitia yeye basi.
sawa, acha niombe Mungu kesho asubuhi na mapema.
Sawa.
Limao nimeleta. Na hata chumvi pia nimeleta. Nyama iko wapi?
Nani hivi? Mkuu mwenyewe yuko wapi?
Kikao hichi Sarina ndiye aliyetuelekeza, na hichi ni kikao cha siri, ndio maana mkuu hayuko.
Samanini sana wanachama wenzangu, kwa kuwa kikao hiki ni cha siri. Niko na tangazo kutoka kwa mkuu. Inasemekana kwamba nyama iliyoletwa hailiki kwa sasa,
Kwa nini?
kwa sababu ya nia yako ya kudhaniwa kulipiza kwa kisasi kwa mtu asiyehusika.
Unasemaje? Nani anayehusika?
Sanadi!
Hivi ina maana Sanadi ndiye aliyemuua dadangu?
Ndio.
Ndio.
Lazima nitalipiza kisasi, na hili lazima nilishughulikie kinyumbani. Naomba tuondoke.
Chekecha. Cheke cheke. Cheke chekecha. Cheke chekecha. Cheke. Cheke chekecha. Cheke. Karibu! Karibu! Vua viatu! Vua viatu!
Kinyume nyume, ingia kinyume nyume. Sema shida yenu. Sema shida yako haraka.
Mganga,
Sema.
nimemleta huu rafiki yangu hapa, yuko na matatizo.
Hii ni matatizo kuhusu familia. Ndio.
Ndio mganga.
Una kakako kwa jina ya Katembe.
Ndio mganga.
Alikuwa na mpenzi wake ambaye aliuawa.
Ndio. Ndio mganga.
Hii ni kwa sababu ya nafsi chafu. Aliyemuua ni Sanadi.
Nakusaidia mganga.
Nitakupa dawa ambayo itaweza kuna kusaidia, kwa sababu kuna ndugu yako ambaye alipotea katika njia ya maajabu maajabu. Kweli?
Ndio mganga.
Na aliyefanya hivyo si mwingine bali ni yule mlio na kisasi naye. Kakako aliweza kwenda kuchukuliwa na Saidi ili waweze kwenda kumla nyama. Mnanipata vizuri?
Ndio.
Sasa basi, suluhisho lipo, kwa maana hata katika kilinge chao kuna magombano na kuna mtu atakayelipiza kisasi kwa ajili yenu juu ya Sanadi. Mnanipata vizuri?
Ndio mganga.
Nitawapa dawa ambayo itaweza kwenda kuwasaidia. Shika hii, shika kwa mkono kushoto. Utaenda ukifika nyumbani kwenu, unaenda unaweka hiyo dawa katika mlango wenu na unaanza kuingia na mguu wa kushoto. Unasikia? Sharti ni moja tu, ujapoenda katika nyumba yenu unaingia na mguu wa kushoto baada ya kuwa umemwaga dawa. Na baada ya siku 3 mtaniletea majibu. Umesikia?
Ndio mganga.
Kakako atarudi, usijali, usiwe na hofu. Mnaweza kwenda.
Asante mganga.
Na msiangalie nyuma.
Asante mganga.
Vipi, mbona nikaa Saidi bado amelala?
Wa Saidi. Toka twende bana, masaa sio.
Ah. Ndo mnawahi kwa meeting?
Si ndio?
Ah, basi mimi kuna mahali nilikuwa nataka kuwahi. Lakini fanyeni hivi. Nyinyi nendeni alafu mimi naja baadaye. Na pia kama sikuja mkinikosa mtaendelea.
Sawa basi.
Sawa?
Si tuko mbele.
Ah, ni sawa sawa.
Karibu rafiki yangu ukae.
Nishakaribia. Saidi nimemkuta.
Hayupo kwa sasa, ameshaondoka ameenda kutembea mtaa.
Aya, tuache basi hayo. Twende zetu kwa kina Samira, maana nasikia kuwa shehe alirudi.
Afadhali ugomvi utaisha huko. Haya basi twende, manake umbea sikaa.
Ah, twende.
Kazi nkusutwa.
Hebu twende, ache zako.
Nishaimaliza.
Nafsi chafu.